الحمد لله، الحمد لله خشعت له القلوب وخضعت ودانت له النفوس ودقت وعنت له الوجوه وذلت، ذو الفضل العميم والمن الجسيم. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وفق عباده المؤمنين للطاعات ويسر لهم الخيرات والحسنات. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على إمام المتقين وسيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. قال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, insha Allah maudhui yetu ya leo itakuwa ama itahusiana na fadhila za mwezi wa Shaaban. Kama tunavyojua tayari tumeshaingia katika mwezi wa Shaaban. Tumetoka katika mmoja miongoni mwa miezi mitukufu ambao ni mwezi wa Rajab, ambapo tulihitajika katika mwezi huo uliopita wa Rajab tuzidishe mambo ya kheri, kwa sababu ni katika Rajab, ni katika mienzi miongoni mwa miezi mitukufu. Sasa hivi tunaingia katika mwezi ama tumeshaingia katika mwezi wa Shaaban, na mwezi wa Shaaban ni katika miezi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyatukuza sana, na ameyatukuza katika kufanya mambo ya kheri. Mojawapo alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tutakavyoona, alikuwa anafunga sana katika mwezi huu wa Shaaban. Shaaban, maana ya Shaaban, watu wa lugha ama asili ya neno Shaaban wanasema wakati huo Waarabu ilikuwa ikifika katika mwezi kama huu huwa wanapokwenda kuchota maji wanatafarikiana, maana yake wanagawana. Mmoja kikundi kinaenda kundi linakwenda njia moja, na kundi jingine linakwenda njia nyingine, na kundi jingine linaenda njia nyingine. Hii ndo wakaita Shaaban. Inawezekana, Allahu aalam, lakini inawezekana labda maji yalikuwa tabu katika mwezi huu, yawezekana ni katika mipangilio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maana nyingine ya Shaaban ina maana ya idhar, kudhihirisha. Kwa hivyo wameita Shaaban ama imeitwa Shaaban mwezi huu kutokana na utukufu wake, kwamba ikishakufika mwezi huu wa Shaaban sasa watu wanaanza kuachana, wanaanza kutafarikiana. Kutafarikiana huku haimaanishi kutafarikiana kwa ubaya, lakini wanatafarikiana kwamba kila kundi ama kila mmoja anaanza kwenda kujiandaa kufanya mambo mema, anaanza kujiandaa na Ramadhani, mwezi unaokuja baada ya Shaaban. Maana wanaanza kujiandaa, watu wanatafarikiana ili kuelekea katika kheri. Kama walikuwa wanakaa katika vibaraza kuzungumza na kufanya mambo tofauti ya lahu, basi kisha kufika mwezi huu sasa wanaanza kusita, Wanasimama, kila mmoja anakuwa anajikita katika kufanya mambo ya kheri. Bali wameita pia, tumesema maana nyingine ni idhar. Maulama wamesema idhar umeitwa mwezi wa Shaabani na maana idhar kwa sababu ni umedhihirika mwezi huu wa Shaaban kati ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan, huu upo kati na kati. Ndugu zangu wa Kiislamu, mwezi huu ni mwezi wa 8 katika miezi ya Kiislamu, yani katika miezi ya Hijria, huu tunasema ni mwezi wa 8. Vile vile kama nilivyozungumza mwanzo, tunahitajika katika mwezi huu kuanza kujitayarisha sisi wenyewe, tukujitayarisha na mwezi ama kupokea mwezi wa Ramadhan kwa kufunga na kufanya mambo ya kheri tofauti, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Taban, kama alivyozungumza mwanzo, mwezi huu, mwezi wa Shaaban, una fadhila nyingi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa akifunga sana katika mwezi huu. Sayyida Aisha radhiyallahu anha anasema, ma raaitu Rasulallah istakmala siyam shahr qat illa Ramadan, sikumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakamilisha kufunga mwezi mwingine wowote isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Wama raaituhu fi shahr akthar siyaman minhu fi Sha'ban. Anasema Sayyida Aisha radhiyallahu anha, vile vile sikumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akifunga sana mwezi ambao anafunga sana kama mwezi mtukufu wa Shaaban ambao huu tulokuwa nao. Mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kukaribisha Ramadhan, ni mwezi wa kuanza kufanya istidad, kama tunavyoona katika michezo kwamba kabla mtu hajaanza kuingia mpirani au hajaanza kuingia kucheza mechi fulani au mchezo fulani, ana warm up, ana trot na ku warm up, ili anapoingia anakuwa tayari kishakuwa yupo vizuri. Ni sawa sawa na mwezi wa Shaaban, tunahitajika ku warm up katika kufunga na kufanya mambo ya kheri, ili ukifika mwezi wa Ramadhan inakuwa ni moja kwa moja mtu unaendelea. Inakuwa vigumu kidogo mtu ikiwa haja warm up katika mwezi huu wa Shaaban, basi anapoingia katika mwezi wa Ramadhan kiasi fulani atakuwa mvivu, atafunga kwa sababu tayari imeshakuwa ni fardh, hawezi kuiwacha. Lakini katika ibada nyingine atakuja kuwa mvivu. Mara nyingi mtu anakuwa mvivu ikiwa haja warm up katika mwezi wa Shaaban. Lakini ikiwa tunaanza kujishughulisha na mambo ya kheri katika mwezi huu wa Shaaban, basi ikija Ramadhan tutafunga na tutafanya mambo ya kheri mengi tena mingi sana, ikiwa kuswali tarawih zote, ikiwa kusimama qiyamul layl na kheri nyingine tutazifanya hali ya kuwa tupo wanashati, tuna nishati ama active. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye aliliona hili, na ndio maana alianza kufunga sana katika mwezi wa Shaaban. Bali katika riwaya nyingine inasema kana yasumu Shaaban kullah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani wote. Wa kana yasumu Shaaban illa qalila. Vile vile katika kauli nyingine hiyo ipo, na vile vile alikuwa anafunga mwezi wa Shaaban Muda anafunga siku nyingi isipokuwa kidogo sana. Hii ni hadithi imepokelewa katika Sahihu Muslim katika kitabu Siyam. Taban Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa kwa nini unaonekana unafunga sana katika mwezi wa Shaaban, Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu alivyomuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamjibu akamwambia, dhaka shahrun yaghfalu an-nasu anhu, kwamba huo ni mwezi, yani mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika, wanakuwa wametoka katika mmoja katika ashhurul hurum ambayo mwezi wa Rajab, wakitoka hapo wanaangalia mwezi wa Ramadhan moja kwa moja, kwa sababu mwezi wa Ramadhan unakuwa tayari umeshakuwa karibu. Kwa maana hiyo anasema watu wengi wanaghafilika mwezi huu wa Shaaban. Anasema mwezi wa baina Rajab wa Ramadhan, mwezi huu ambao upo baina ya Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun, anataja sasa neema na utukufu wa huu mwezi. Anasema wa huwa shahrun, huu mwezi huu turfa'u fihi al-a'mali ila rabbil alamin, zinainuliwa, ndio mwezi ambao zinainuliwa amali za wanadamu zinainuliwa na zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taban kuna siku katika wiki pia ziko siku ikikwemo yaumul khamis, siku ya Alhamis ambayo amali za viumbe za waja pia zinapelekwa juu. Lakini katika mwezi basi ni mwezi wa Shaaban, amali za waja zinapelekwa juu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, basi mie Mtume anasema napenda amali zangu, matendo yangu yarufaishwe juu au yapelekwe juu na malaika hali ya kuwa na mimi nimefunga. Yesu tuulizane, je, mimi na wewe hatupendi amali zetu ziinuliwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa sisi tumefunga, au hali ya kuwa tupo katika kufanya mambo ya khairi, mojawapo ikiwa amefunga? Ikiwa Mtume amependelea hivyo, je, mimi na wewe? Taban sisi tutakuwa tunapendelea zaidi kwamba amali zetu ziinuliwe hali ya kuwa tupo katika siyam. Katika hadithi hii taban tunapata faida mbili. Ya kwanza, Mtume Muhammad sallam ameeleza ni mwezi ambao watu hujisahau. Vile vile ni anapenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupandishwa amali zake hali ya kuwa amefunga. Kwa hivyo ikiwa watu wanajisahau kufunga katika mwezi huu, basi mimi na wewe tusijisahau, tukumbuke hii nukta kwamba ni mwezi ambao zinarufaishwa amali zetu. Basi tupende kwamba amali zetu zinarufaishwa hali ya kuwa sisi tumefunga. Vile vile tusisahau kuzidisha mambo mema, ikiwemo kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma Qur'an, kutoa sadaqa, kutoa zaka na kufanya mambo mengine tofauti ya kheri. Mmoja wa matabi'in anasema, anaitwa Salama bin Kuhail, anasema kama yuqal, kama inavyosemwa, shahru Sha'ban shahru alqurra, mwezi wa Sha'ban ni mwezi wa wenye kusoma Qur'an. Wa kana Hubayb ibn Abi Thabit, anasema huyu tabi'i rahimahullah kwamba Hubayb ibn Abi Thabit anasema Sha'ban anasema idha dakhala Sha'ban, unapoingia mwezi wa Sha'ban, qal hadha shahru alqurra. Huyu sahabi Ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hubayb ibn Abi Thabit, yeye ndo alikuwa akisema hivyo kwamba hadha shahru alqurra, huu ni mwezi wa wenye kusoma Qur'ani kwa wingi. Kwa hivyo acha sisi tuwe miongoni mwa hao ambao wanaosoma Qur'ani kwa wingi katika mwezi huu wa Ramadhani. Vile vile kana Amr ibn Qais al-Malai, huyu Amr ibn al-Qais vile vile tabi'i, anasema huyu idha dakhala Sha'ban, unapoingia mwezi wa Sha'ban, aghlaqa hanutahu watafaragha liqira'ati al-Qur'an, alikuwa anafunga duka lake, alafu yeye ana concentrate na kusoma Qur'an. Bas ikifika mwezi huu wa Shaaban. Haya ni mafunzo tunapata kwamba ukisha kuingia mwezi wa Shaaban tunahitajika tufanye kwa wingi kheri, bali tufanye kwa wingi kusoma Qur'an, kwa sababu tunaupokea karibu mwezi wa Qur'an, shahrul Qur'an, ambao ndio mwezi wa Ramadhan. Ikiwa hatujajizoesha sasa hivi, hasa katika mwezi huu, kujishughulisha na kusoma Qur'ani kwa wingi, basi tujue utakapoingia mwezi wa Ramadhan itakuwa ni tabu sana mtu kusoma Qur'ani kwa wingi. Yawezekana tukasoma kidogo tu, lakini sio kwa wingi. Angalia hawa watu wema walikuwa mpaka wanasimamisha shughuli zao ili kujitayarisha na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Basi mimi na wewe hatuwezi kusimamisha shughuli zetu moja kwa moja, lakini tutenge wakati wa kuzidisha amali njema na nzuri, hasa katika mwezi huu wa Shaaban. اللهم اجز عنا أفضل ما جازيت نبيا ورسولا عن أمته، وتوفنا على التمسك بكتابك وسنته، ومتعنا في الجنة برؤيتك وصحبتك يا أرحم الراحمين. الله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد قال جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فامتثلوا أوامر الله واجتنبوا نواهيه وتمسكوا بكتاب الله وسنة نبيه، فإنه هو القدوة الحسنة، كما قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وصلوا على من أمرتم بالصلاة عليه تشريفا له وتعظيما. فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صاحب الغار خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الفاروق أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ذي النورين أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى باب مدينة العلم أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى السبطين الحسن والحسين، وعلى أمهما فاطمة الزهراء، وعلى عميه الحمزة والعباس، وعلى أزواج نبيك المطهرات أمهات المؤمنين، وسائر الصحابة والقرابة أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وارفع اللهم غضبك ومغتك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم حسن أحوالنا واشف أمراضنا ورخص أسعارنا وول علينا خيارنا. اللهم اقطع سبل الفساد وانشر رحمتك على العباد يا من له الدنيا والمعاد. واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية لنا وجميع الحجاج والعمار والزائرين قبر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، والمسافرين في برك وبحرك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، يا قاضي الحاجات ويا غافر الذنوب والخطيات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.